Where we believe God is going to do great things, that people will be healed, people will be saved. The mighty power of God shall descend on the villages of Roysambu. So shall it be in Jesus' name.
Ing'ura selenge, ing'ura irbarnot, ing'ai baba, tadamu olosho lang baba magilani. Ing'ura enkop ang, baba naisha yiok baba. Ing'ura olosho lang, baba toisha yiok. Miking'ua amu anauru. Miking'ua anauru. Tushuko enkop ang, nawaita irmang'ati. Tushuko enkop ang, nawaita ntipati. Tushuko enkop ang, nawaita irmang'ati. Tushuko enkop ang, nawaita ntipati. Urayo babamu atua siano ng'uesi erikiyio. Urayo bamu esiano ng'uesi erikiyio. Nemenuyo, nemenino yeyio, nemeni olosho lang, nemeni nkera. Nijo sinkolio lorany ntipati. Nijo sinkolio lorany ntipati. Eji kemoda, eji meeta tipat. Keji kemoda, eji meeta tipat. Kiriamariyieki papa, taasaki olosho lang. Tushukoki enkanyit nayawa irmang'ati. Tushukoki enkanyit nayawa irmang'ati. Ore noo yeyio iriwua enaa nkolia. Ore loo papa nemishori enkanyit. Ore irmuran lang ilarripok te mujini. Ore enkanasa enye etaa noo ntipati. Ore enkanasa enye etaa noo ntipati. Tushuko enkop ang, nawaita irmang'ati. Tushuko enkop ang, nawaita ntipati. Tushuko enkop ang, nawaita irmang'ati. Tushuko enkop ang, nawaita irmang'ati. Tushuko enkop ang, nawaita ntipati. Tushuko enkop ang, nawaita irmang'ati.
Tunamsifu Mwokozi. Bwana Yesu twakusifu. Bwana Yesu twakusifu. Bwana Yesu twakusifu. Bwana Yesu twakusifu. Bwana Yesu twakusifu.
Bwana Yesu twakusifu. Bwana Yesu twakusifu. Bwana Yesu twakusifu. Bwana Yesu twakusifu. Bwana Yesu twakusifu. Bwana Yesu twakusifu. Bwana Yesu
Kwa Mungu. Na neno huyo kweli alikuwa ndiye Mungu. Alikuwepo mwanzo akiishi naye Mungu. Pasipo huyo neno hakuna kilichofanywa. Alifanyika mwili, alifanyika mwili, akae kwetu. Na neno alikuwepo mwanzo pamoja naye, na huyo pasipo yeye kitu hakikufanywa. Kaumba viumbe vyote, mbingu, dunia yote, kwa kuwa yeye ni Mungu, vyote vilifanyika. Ahe. Na neno alikuwepo mwanzo pamoja naye, na huyo pasipo yeye kitu hakikufanywa. Kaumba viumbe vyote, mbingu, dunia yote, kwa kuwa yeye ni Mungu, vyote vilifanyika. Ahe. Alifanyika mwili, alifanyika mwili, akae kwetu. Na ndani yake ndimo ulimo wa uzima. Uzima huo kweli ni nuru ya watu wote. Yang'ana gizani na giza halikuweza. Kwa kuwa yeye huyo alikuwa ndiye Mungu. Ni nuru ya dunia, ni nuru ya dunia, yang'aa gizani na giza haliwezi. Yohana alikuja kwa ushuhuda wake, na yeye hakusita kushuhudia nuru, lakini alisema hakuwa huyo nuru. Akija huyo nuru atawaangazia nuru yake.
Nuru ya dunia, ni nuru ya dunia, yang'aa gizani na giza haliwezi.
Yohana alikuja kwa ushuhuda wake, na yeye hakusita kushuhudia nuru, lakini alisema hakuwa huyo nuru. Akija huyo nuru atawaangazia nuru yetu. Na sisi tukaona ya utukufu wa Mwana. Hakika timilifu tulipokea neema. Neema hiyo sasa yakaa daima kwetu. Pokea hivi leo upate wokovu wake. Na neno alikuwa pamoja na huyo Mungu, alifanyika mwili. Ni nuru yake ulimwengu wote, naye ang'ana gizani. Uzima ulikuwa nuru yao wote waliompokea. Yohana alitoa ushuhuda, kuwa tengenezeni njia, ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu kabla yangu. Na neno alikuwa pamoja na huyo Mungu, alifanyika mwili.
Makofi kwao tafadhali, pigia Yesu makofi. Haleluya. Mungu awabariki sana. Mungu akipenda, kabla hamjaondoka mtaimba tena.
Tupungiane namna hii.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amefanya leo hii kwamba tuonane sisi sote. Leo hii kwamba tuonane sisi sote. Bwana amefanya leo hii kwamba tuonane sisi sote. Bwana unipi sauti. Bwana ndiye amefanya tuonane, sema amen. Hebu tuseme basi kwa mara mbili tu. Bwana amefanya leo hii kwamba tuonane sisi sote. Leo hii kwamba tuonane sisi sote. Bwana amefanya leo hii kwamba tuonane sisi sote. Shangilie kwa makofi. Kwa jina ni mchungaji mdogo kuliko wote Oldonyo Sambu. Nikiangalia hapa hakuna ambaye ni mdogo wangu. Haleluya. Na ninajivunia sana kwamba mimi ni mchungaji mdogo kuliko wote. Na ni mchungaji kweli. Haleluya. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu ameniita nikiwa mdogo na ninamtumikia nikiwa mdogo, na watu wengi wanamuona Mungu pamoja na ujana nilio nayo kupitia huduma aliyonipa. Sema amen. Jina ni Daniel Sangale Olemolel. Haleluya. Kanisa la TG Jerusalem lililoko Embalwa, na najisikia fahari sana kumtumikia Mungu. Mungu akubariki Nehemia kwa huduma hii ambayo umetupa, ambayo umeleta ikatukusanya sisi wote, na leo tunakaa hapa mpaka mtume leo tunaye hapa. Haleluya. Hatujawahi kukutana naye, lakini leo kwa ajili Nehemia ameandaa hiyo huduma, tuko naye hapa na baba yetu. Mungu akubariki sana. Amen.
Haleluya, haleluya. Hebu nipungie mkono namna hii kama una amani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia wote katika jina la Yesu. Nawapenda. Nawapenda Wamasai. Wanaimba vizuri. Sasa ninataka kutambulisha majina yangu, lakini kabla naomba nikuambie kitu kimoja. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa 6 mstari wa 33, kwanza utafute ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote utazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninakualika kwenye huu mkutano, hebu njoo uangalie nini Mungu anataka kusema na wewe katika juma hili. Utaona vitu, utaona mambo, utaona kuzidishiwa. Kwa majina yangu naitwa Joyce Raphael Kulei, ni mama wa watoto watatu, lakini pia ni mtumishi wa Mungu, namtumikia Mungu pamoja na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Mungu awabariki wale walikuwa na maono haya, na tumejisikia kubarikiwa na tunafurahia neema hii ambayo tumeipata bure kwa upendo wa Mungu. Mungu awabariki sana.
Asante mama. Tuna mdiakonia hapa naye pia tusikie sauti yake angalau kwa dakika moja.
Bwana Yesu asifiwe. Sina la kusema sana, ila namshukuru Mungu aliye hai, maana anapendezwa na swala hili la umoja. Bwana Yesu asifiwe. Ni mshukuru mchungaji Nehemia kwa wazo hili alipolileta, tulilifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona kwamba watu watabarikiwa kupitia umoja. Mungu wa amani hawabariki. Amen.
Asante sana. Tuna meneja wa kituo chetu pia ambacho kimetupa uwanja hapa. Meneja wa kituo hiki ambacho tupo naye nimkaribishe aseme angalau Bwana asifiwe, alafu tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kushuka sana. Mungu awabariki walioandaa huduma hii. Mungu awabariki sana. Naomba niseme neno moja. Naomba mtapotoka hapa, naomba niwaambie hichi ni kituo cha KKKT Dayosisi ya Kaskazini Kati. Tunafanya huduma ya kupokea wageni.
lakini pia ni chuo cha wainjilisti. Tunaweza kuwahudumia wageni hadi 150 kwa wakati mmoja. Wanalala, lakini pia tunaweza kupokea wanafamilia wanaotaka kuja kwa ajili ya mapumziko. Karibuni sana, karibuni sana.
Asante sana. Tuna mwinjilisti Wilson kule, nyoosha kiti juu akuone. Na tuna wachungaji wengine pia ambao wako maeneo mbalimbali ambao tumeshirikiana kwa pamoja katika huduma hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka niwakaribishe wageni, lakini nataka nimkaribishe mwimbaji Baraka. Baraka, umejiandaa? Baraka tayari? Kama tayari aje aimbe, atamalizia Ines Munishi ndiye atakayemleta mchungaji ambaye pia ataenda kututambulishia wageni ambao tuko nao. Nimeambiwa mchungaji Yona pia yuko maeneo haya, mahali alipo anyooshe mkono apunge. Mchungaji Yona, karibu mchungaji. Baraka, kama uko tayari, kama bado Ines, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshike mwenzako mkono, mwambie Yesu anakupenda. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Asante. Kwa majina naitwa Mchungaji Yona Melau Kosia Laiza, natoka Olkokola, ni mchungaji wa kanisa la Baptistic Simiri. Karibuni kwenye huduma. Bwana asifiwe. Asante.
Na mimi ni mchungaji Zadok wa kanisa la Methodisti. Karibu. Ines ajiandae. Mchungaji wa kanisa la TAG pia, mchungaji Charles anapanda jukwaani, naomba apunge mkono tumuone kwa sababu. Asante sana.
Ngidimata baasesiai ino. Baba Yesu O Baba lai shumara iye na nengurira doge ngidimata baasesiai ino. Baba Yesu Ino baasesiai ino. Baasesiai ino. Baasesiai ino. Ino balotie enkaji ino. Baba lai le shumara iye na nengurira doge ngidimata baasesiai ino. Baba Yesu. O Baba lai le shumara iye na nengurira doge ngidimata baasesiai ino. Baba Yesu. Mata basesi. O Baba lai le shumara iye na nengurira doge ngidimata basesi ino. Baba Yesu ye Baba si. O Baba lai le shumara iye na nengurira doge ngidimata basesi ino. Basesi o basesi ino. O basesi ino. O basesi ino. O basesi ino.
Asanteni, Mungu awabariki sana. Tuwapigie makofi wapendwa watumishi wa Bwana. Asanteni sana, asanteni sana. Kazi yenu ni njema na Mungu awabariki na Mungu awainue sana. Kwamba Bwana anakwenda kukuhudumia. Haleluya. Haleluya. Kama bado unahisi uwepo wa Bwana, punga mkono, sema amen. Naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha mtumishi wa Mungu Mchungaji Nehemia aendelee na mambo yaliyoko mbele yetu. Karibu sana mchungaji.
Haleluya! Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Wewe ni mtu wa maana sana mbele za Bwana. Neema ambayo Mungu amekupa ya kuweza kuwepo mahali hapa katika viwanja hivi vya Mission Center, Mungu akubariki sana. Mungu amefungua anga la Oldonyo Sambu kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Mungu amefungua ardhi ya Oldonyo Sambu kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Lakini Mungu pia amefungua hali ya hewa ya Oldonyo Sambu kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Tunambariki sana Bwana kwa ajili ya kazi kubwa sana ambayo umoja hawa wa wachungaji wameifanya ya kufanya haya maandalizi hata kufanikisha hapa tulipofika leo. Ni neema ya Mungu kupitia wachungaji wetu ambao walikuwa na umoja wa kipekee sana. Ninapenda nimbariki Mungu sana kwa ajili ya jambo hili, nikilisema mapema kabisa ya kwamba Mungu awabariki sana kwa ajili ya kazi kubwa ambayo wameifanya hata leo tumeanza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini pia ninamshukuru sana meneja wa kituo ambaye pia amekuwa baraka kwetu kwa ushirikiano mzuri sana ambao ameuonyesha na kwa ajili ya kutupatia pia kiwanja. Amen. Nimepewa nafasi hii kwa ajili ya kutambulisha wageni ambao tuko pamoja nao. Na mtu wa kwanza kabisa ambaye ningeomba nimtambulishe mbele zenu ni mke wangu mpendwa. Mke wangu mpendwa ambaye kwa neema ya Mungu hivi nilivyo ni kwa sababu ya yeye, na pia kufanikisha mikutano hii ni kwa sababu pia ya neema ambayo Mungu amewapa wake wa watumishi katika mambo yote ambayo wanayafanya na hata Mungu kuwafanikisha. Amen. Yeye anaitwa Mrs. Nehemia. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kipekee kabisa ningependa nimkaribishe pia mgeni wetu. Yeye ni mishonari na sasa hivi yuko kule Zanzibar. Anaitwa Inka. Sasa hivi yuko kule Zanzibar na anafanya huduma kule Zanzibar, anaitwa Inka. Yeye ni tabibu kwenye masuala ya afya, lakini pia ni mishonari. Mungu ambariki sana. Tutakuwa naye kwenye huduma zote zitakazokwenda kuendelea mahali hapa. Lakini pia naomba kwa heshima kabisa nimtambulishe yule ambaye mwanzilishi wa huduma ya BAGMO ambaye tulikuwa naye miaka yote hii, lakini mwaka huu alitangulia kwenda kuishi na Baba juu mbinguni, ambaye anaitwa Mrs. Dele, au tumezoea kusema Bola Eunice Adewunmi. Yeye ndiye mwanzilishi wa huduma ya BAGMO na ndiye wa kwanza kabisa alipokuja Tanzania, na Mungu alipotuunganisha naye na tukaona neema ya kufika mahali ambapo mara nyingi sana hakufikiki kirahisi, neema ya kwenda kuwahubiria watu, kuwapa neema ya chakula cha kiroho, lakini pia kuwahudumia kimwili kwa njia ya sadaka zetu, lakini pia kuwahudumia kiafya kwa njia ya sadaka zetu. Na amefanyika baraka kwa miaka yote mpaka mwaka jana tulikuwa pamoja naye kule Engalaoni na kufanya huduma naye kubwa sana alipokuwa amekuja na mume wake, na Mungu alimtumia kwa kiasi kikubwa sana. Na kabla ya hapo tulikuwa maeneo ya Sambasha, Elkidinya, maeneo yote yale Manyata. Mungu alitupa neema ya kutumika hayo maeneo pamoja naye na sehemu nyingine mbalimbali. Baada ya yeye kutangulia kwenda kuishi na Baba, Mungu akafungua neema kwa ajili ya mume wake ambaye mwaka jana ilikuwa ni mara ya kwanza alikuja pamoja naye. Mume wake naye ni mwinjilisti, lakini pia ni mchungaji. Ndani yake Mungu ameweka huduma ya mafundisho, ambaye ndiye amekuwa sasa mkurugenzi kwa niaba ya mke wake, na bado ile huduma inaendelea. Maana mtu unaweza ukatangulia mbinguni, lakini huduma haifagi. Hebu sema huduma haifagi. Mungu alipomuinua Musa, baada ya Musa alimuinua Joshua. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kwa hiyo Mungu ana neema yake ya kipekee kabisa. Naomba pia kwa kumheshimu Mungu sawa sana mapenzi yake, nimtambulishe ndugu yetu Delle Adewunmi ambaye ni mchungaji, anaishi kule Marekani, anafanya huduma kule Marekani kwenye jimbo la Texas, eneo moja ambalo linaitwa Houston. Na Mungu amempa neema kubwa sana. Amekuwa akitumika pamoja na mke wake, amekuwa akifanya kazi kubwa sana ya Mungu, na Mungu amempa neema. Tuko naye Tanzania jioni ya leo. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Na kabla sijamleta hapa mbele niweze kusema mambo machache. Leo tumefungua mkutano wetu, pamoja na kwamba muda mchache ujao mkuu wa wilaya ataingia mahali hapa kama ambavyo ameshatoa taarifa, lakini tumefungua mkutano wetu leo, tunaanza mkutano wetu leo na huduma yetu sisi ya Manifestation of God's Power Ministry pamoja na BAGMO ambao ndio tuko pamoja nao katika kushirikiana pamoja. Hatubagui dhehebu, tunapenda mwili wa Kristo uweze kujengwa mahali popote, maana ndio kitu kikubwa ambacho Yesu alisema ya kwamba ule utukufu ulionipa nimewapa na wao, ili wawe na nini jamani? Wawe na umoja, kama vile wewe Mungu Baba ulivyonipa mimi utukufu wako tukawa wamoja, na mimi nimewapa utukufu ule ule ili wawe na umoja. Katika kitu ambacho Mungu anakiangalia kwenye maisha yetu ni umoja. Siku ya kesho tutaendelea na mkutano wetu pia jioni, lakini asubuhi tutakuwa na matibabu mahali hapa. Tutakuwa na madaktari Tutakuwa na watu wanaohusika na mambo ya madawa, mafamasisti. Tutakuwa na watu ambao wanahusika na vipimo, wale lab technicians ambao unapimwa damu na vitu vingine mbalimbali. Tutakuwa pia na manesi ambao watakwenda kuhudumia watu mbalimbali. Tutakuwa pia na uchangiaji wa damu mahali hapa, lakini pia tutatoa dawa. Mungu amefungua hiyo neema kupitia watumishi wa Mungu ambao Mungu amewainua nchi nzima kwa ajili ya kushirikiana pamoja nao kwa ajili ya sadaka zao na nje ya nchi pia. Kwa hiyo ninakuomba wewe uliyeko mahali hapa, mwambie jirani yako, wewe uliyeko mbali ambaye unasikia pia, ya kwamba kesho kuanzia saa 3 asubuhi tunaanza huduma ya matibabu mahali hapa. Utapimwa vizuri kabisa na madaktari ambao ni wataalamu na utahudumiwa sawasawa na uhitaji ulionao. Kwa hiyo jioni tunakuwa na chakula cha kiroho, asubuhi tunakuwa na chakula hiki ambacho Mungu atatupa cha matibabu. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kwa hiyo kwa heshima naomba nimkaribishe ndugu yetu Delle Adewunmi ili Mungu aweze kumtumia sawa sana neno lake. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord. Bueno, Kristo, Yesu Kristo asifiwe. I can't hear your amen very well. I want to hear loud amen.
Napenda nisikie ile amen yenu kwa sauti kabisa, na nimependa niwasalimie kwa Kiswahili. Kwa hiyo sikieni Kiswahili changu alafu muitikie na amen yenye nguvu.
Bueno, Yesu Kristo asifiwe.
Haleluya.
Amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
I bring you greetings in the name that's above every name,
Ninawaletea salamu kutoka kwenye jina kubwa kuliko majina yote, jina la Yesu Kristo,
Jesus, the Son of the living God.
yeye ambaye ni mwana wa Mungu.
We are BAGMO.
Wao ni BAGMO
We come here to tell you about the grace of God.
na wamekuja kwa ajili ya kukusemesha juu ya neema ya Mungu,
How the grace of God has found you.
jinsi ambavyo neema ya Mungu imekupata na kukuleta.
And when the grace of God found you,
Na neema ya Mungu inapokukuta
it changed your life completely.
inabadilisha maisha yako kwa ujumla.
But before I go,
Kabla sijasonga mbele,
I want to thank every one of you that are present tonight.
naomba nimshukuru kila mmoja aliyeko mahali hapa jioni ya leo.
I want to assure you,
Nataka nikuhakikishia kwamba
the grace that found you
neema ambayo imekufikia
is not going to leave you the way it found you.
sio kwamba imekuja kuja tu.
The grace of God, when it found you,
Neema ya Mungu inapokushukia
it changed your entire life.
inakuhamisha, inakubadilisha maisha yako,
It changed your thinking.
inakubadilisha mawazo yako,
It changed your situation.
inabadilisha hali yako, inabadilisha familia yako.
It changed your family. The way it meets you,
Namna ambavyo inakutana na wewe sivyo ambavyo itakwenda kukuacha.
it's not going to leave you the same. We bring you hope,
Inakuleta
brought by the grace.
kwa njia ya neema.
I want to thank Pastor Nehemia.
Naomba nimshukuru Mchungaji Nehemia.
He's our coordinator in the country of Tanzania.
Yeye ndiye kiungo chetu katika nchi ya Tanzania.
Without him, we can't do anything.
Bila ya Yesu aliye ndani yake hatuwezi kufanya chochote.
In terms of organizations,
Katika eneo lile la kukamilisha mipango yote,
he put all these things together.
yeye anaunganisha pamoja watu.
I want to thank him very well.
Tunapenda tumshukuru sana Mungu kwa ajili yake
And all his able people who help him out.
na wengine wote ambao wanatokana na manifestation of God's power.
All those, yeah, I said it already. I want to thank all the participating ministers.
Asante kwa ajili ya wachungaji wote ambao tumeshirikiana nao.
Thank you very much for bringing all this together.
Ninawashukuru sana kwa ajili ya kuleta jambo hili kwa pamoja.
We are in this together
Sisi ni viungo katika mwili wa Kristo.
to populate kingdom of God,
Nia yetu sisi ni kuinua ufalme wa Mungu,
to take people from the kingdom of darkness,
kuwapeleka watu kwenye ufalme wa Mungu, kuambia Mungu juu ya neema ya Mungu
tell them about the grace of God, liberate them from the oppression of the devil,
kwa ajili ya kuwatoa kule kwenye mikono ya shetani.
preach healing to them,
Hebu hubiri juu ya uponyaji kwa ajili yao, Hubiri juu ya uponyaji kwa ajili yao.
give them hope, Touch their life.
Hebu gusa maisha yao na waambie kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba.
And then tell them that Jesus is Lord. To the glory of God the Father. Hallelujah.
Hallelujah.
We are going to finish strong.
What?
We are in this race together.
Tuko pamoja katika mbio hizi na kwa neema ya Mungu tunakwenda kukamilisha pamoja.
And by the grace of God, we are going to finish strong. We are going to be able to say those days. We are going to be able to say when we see Jesus
Siku moja mwishoni tutaenda kusema kwa pamoja
that we have fought the good fight of faith.
kwamba tumepigana vita vizuri vya imani na tumemaliza mbio zetu, na kweli Mungu
We have finished our course. And then there's crown of glory waiting for us.
ametuandalia ile zawadi nzuri ambayo inatusubiri.
That will be portion of every one of us here today.
Watu wote mnasubiriwa.
We will not die young.
Sisi hatutakufa tukiwa vijana.
We will not finish as a failure.
Sisi hatutamaliza tukiwa tumeshindwa.
We will finish strong.
Tutakapomaliza tutamaliza kwa nguvu zote kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
And to all of you who are here,
Na watu wote mlioko mahali hapa,
the grace of God has found you.
neema ya Mungu imekushukia.
Tell your neighbors who are not here today,
Hebu mwambie jirani yako, wewe ambaye uko hapa sali, wewe hauko hapa kwa ajili ya kuniona, hukuja hapa kwa ajili ya kuniangalia wala sikupi kitu, lakini yuko yule ambaye anaweza kukupa kitu, ambaye ni Yesu Kristo.
you are not here to see me. I can't give you anything. But I have the one who can give you all things. Jesus, the Son of the living God.
Anaweza kukupa yote na atakutana na mahitaji yako.
He will meet you at your need. I want to thank all those kids that were singing.
Naomba niwashukuru wale wote waliokuwa wanaimba mahali hapa.
I want to prophesy into their life that there's out of them, this village shall change.
Naomba nitabiri juu ya maisha yao ya kwamba ndani yao hiki kijiji kitabadilika.
Doctors shall come from them.
Yes.
Doctors shall come from them.
Madaktari watatoka ndani ya eneo hili la Oldonyosambu.
Lawyers shall come from them.
Mainjinia watatoka ndani ya eneo hili.
Justice will come from them.
Wale wanasheria watatoka kwenye eneo hili.
Missionary will come from them.
Wamishonari watatoka kwenye eneo hili.
Through the grace of God that they are found, this village will change.
Kwa njia ya neema ya Mungu watatoka kwenye eneo hili. Eneo la Oldonyosambu litabadilika.
The grace of God has come to Oldonyosambu, and it's going to be there forever.
Neema ya Mungu imekuja kwa ajili ya kubadilisha, na haitakuwa kama ilivyokuwa, kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. So tell your neighbors, tell them to come and receive grace of God.
Mwambie jirani yako, mwambie aje apokee neema ya Mungu.
Tell those who are sick, tell those who are oppressed, Jesus is here.
Waambie wale wagonjwa, waambie wale waliokandamizwa, Yesu yuko mahali hapa.
It's not me.
Sio mimi, sio mchungaji hapa, sio wachungaji walioko mahali hapa, basi Yesu Kristo, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai yuko mahali hapa.
It's not Pastor Nehemia. It's not all the men of God here. But Jesus, the Son of the living God, is here tonight. He's going to do wonders. He's going to do miracles.
Atakwenda kufanya miujiza, atabadilisha maisha yako kwa njia ya neema ya Mungu imekushikia.
It's going to change your life. Because the grace of God has found you. What is grace?
Neema ni nini?
Unmerited favor.
Katika eneo la mapigano,
Something that you don't deserve.
kile kitu ambacho hukutarajia,
That just they gave it to you.
kile ambacho kimekuja tu kwa neema,
It's like you going out there right now.
kama vile ambavyo unatoka jela,
Somebody just say, come, my friend.
kama vile mtu anavyokuita,
He just put his hand in his pocket
anaweka mkono mfukoni na kukupa milioni 1 ambayo hukuifanyia kazi, ambayo hukuitegemea.
and give you 1 million shillings, which you don't work for, which you are not expecting. That's grace.
Hiyo ndio neema.
But the grace of God is more than that.
Lakini neema ya Mungu ni zaidi ya hapo.
The Bible said,
Biblia inasema
all have sinned
wote wote wametenda dhambi
and are come short of the glory of God.
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
We deserve to die.
Sisi tulitegemewa tufe, tulikuwa tunastahili kwenda motoni, tulistahili kwenda kwenye shimo la mauti.
We deserve to go to hell. We deserve to rot in hell. But God looked into his heaven.
Lakini Mungu alipoangalia kutoka mbinguni akasema hao ni watu wangu, akasema nimewaumba kwa sura yangu, na akamtuma mwanawe pekee ili atupe neema, ili atupe upendeleo,
He said, these are my people. I made them in my image. And he sent his only begotten Son to come up and give us grace, unmerited favor, to come and save us from death, to come and save us from death, to come and save us from sickness, to come and save us from the oppression of the devil, to liberate us, oh God, and bring us, to liberate us, and bring us from the kingdom of darkness
ili atuokoe kutoka kwenye mauti, atuokoe kwenye magonjwa, atuokoe kutoka kwenye kukandamizwa na shetani, ili kututoa na kutuleta kwenye ufalme, kutoka kwenye ufalme wa giza na kutuleta kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake.
to the kingdom of his own Son. Jesus Christ came to this world.
Yesu alikuja kwenye ulimwengu huu
He came to this sinful world. He came to this sinful world. To the sinful world. See.
ili tupokee neno la Mungu.
He came, was preaching.
Alikuja akihubiri, alikuwa akiponya magonjwa,
He was healing the sick. He was raising up the dead.
Ilikuwa akinyanyua wafu,
It was ministering life to people.
alikuwa
He does so many miracles.
alitenda miujiza mingi,
And in the end of his ministries, he went to the cross.
na kwa njia ya mikono yake alienda msalabani,
He put all the sins of the world.
alichukua dhambi zote za ulimwengu,
He put it on himself.
aliziweka, akazichukua peke yake, akafa kwa ajili ya hizo, na kupitia damu yake tukapata neema ya Mungu.
And he died for you and me. And through his blood, we get the grace we're talking about. Through his blood, through his blood, through the blood of Jesus,
Kwa njia ya damu ya Yesu Kristo sisi tuna neema.
we have healing. Through the blood of Jesus, we have deliverance.
Kwa njia ya damu ya Yesu Kristo tuna uponyaji.
I will just give you three examples of people who made the grace.
Na nataka naomba nikupe mifano mitatu.
Jesus was preaching one day.
Yesu alikuwa anahubiri siku moja,
They brought a woman.
akamchukua mwanamke mmoja,
The men, they said, this is a woman.
akasema huyu ni mwanamke,
We caught her in adultery.
yeye tumemkamata akiwa anazini.
Now tell me, it takes two people to commit adultery.
Wale watu wakamuuliza Yesu ya kwamba
Why did they bring only the woman?
kwa nini alimpa upendeleo yule mwanamke
Where is the man that committed adultery with him?
wakati yule mwanamke alikuwa ametenda dhambi ya uzinzi?
That's the hypocrisy of the world.
Akamwambia hii ndiyo unafiki wa ulimwengu.
They brought the man to him, said, listen, they drag him down, they throw him down.
Walimchukua pale mwanamke wakamleta wakamtupa mbele ya Yesu chini.
They said, yeah, we find this woman in adultery.
Wakamwambia, mwalimu, tumemkuta huyu akizini.
By the law of Moses,
Lakini kwa sheria za Musa Biblia inasema tumpige mawe mpaka afe.
we should stone him to death. Jesus was just looking at them.
Yesu akasema, akaangalia, akaona unafiki wao, akaandika chini, akaandika kwenye sakafu, na akawaambia,
He saw their hypocrisy. He was writing on the floor. He was writing on the floor. And he told them, whoever has not sinned, let him cast the first stone.
yule yeyote ambaye hajawahi kumtenda dhambi Mungu, hebu amhukumu au ampige huyu mwanamke.
Everybody just keep quiet.
Kila mmoja alikaa kimya, hakuna aliyefanya chochote, mmoja baada ya mwingine.
Nobody can do anything. One by one, they already get the stone. To stone this woman to death. To stone this woman to death.
Nani ambaye ana uwezo kumpiga huyu mwanamke leo?
Now the man that committed adultery with him, they didn't bring him to Jesus.
Alivyotenda dhambi hawakumleta kwa Yesu kwa sababu ametenda dhambi.
They let him go.
Walitaka kwamba ahukumiwe, lakini Yesu akamwachilia mmoja baada ya mwingine,
One by one, they dropped the stone.
akatupa chini jiwe lake.
The woman looked at Jesus.
Na yule mwanamke akamwangalia Yesu.
Jesus looked at him.
Yesu akamwangalia yule mwanamke akasema, wapi wale waliokuhukumu?
He said, where is your accusers? He said, they don't see them.
Akasema, siwaoni.
And Jesus tell him, I don't condemn you either.
Na Yesu akamwambia, na mimi sikuhukumu, nenda na usitende dhambi tena.
Go your own way and don't sin no more. He found grace.
Na akapata neema.
By law of Moses,
Kwa njia ya sheria ya Musa leo ungepigwa mawe,
he should be stoned to death. But he had an encounter with the grace of God.
lakini neema ya Mungu iliingilia kati.
He found grace and he lived.
Alipata neema na akaishi.
This is the grace we are preaching to you right now.
Hii ndio neema ambayo tunakuhubiria siku ya leo.
If you accept Jesus in your life,
Unaweza kumpokea Yesu Kristo kwenye maisha yako.
the grace of God will continue in your life.
Akiingia ndani yako, neema ya Mungu itaendelea ndani yako, itagusa roho yako, itagusa watoto wako ambao ni wagonjwa.
It will touch your household. It will touch your sick children. By virtue of my background, I want to go to my personal history right now.
Kutokana na historia yangu, ngoja nikwambie kuhusu maisha yangu ya kichungaji.
I shouldn't be in America because we don't have money.
Mimi nimeishi Marekani, hatukuwa na fedha,
We are poor like every one of us here.
tulikuwa maskini kama mmoja wenu hapa.
But one day, one day, one day, a minister came to our village.
Lakini siku moja, siku moja, siku moja mtumishi wa Mungu alikuja kwenye kijiji chetu.
My mother went there.
Mama yangu akaenda hapo, yule mama akaanza kuhubiri, akafundisha kuhusu neema ya Mungu, ya kwamba kila
The woman preached. He preached about the grace of God that's able to liberate, that's able to liberate you.
na ile neema kwamba inaweza ikakuokoa,
The grace that is able to really change your life.
hiyo neema ambayo inaweza kubadilisha maisha yako.
My mother embraced grace,
Yule mama akapokea, mama yake akapokea hiyo neema, na mpaka leo tumebadilika mpaka sisi.
and things are going to change. I'm not boasting, I boast in the Holy Spirit.
Mimi sijisifu wala namsifu Roho Mtakatifu.
I've sat with the kings and princesses.
Nimeweza kukaa pamoja na wafalme,
I've sat with prime ministers and presidents.
nimekaa na mawaziri wakuu na maraisi.
In my life, I've dined with those people who are privileged.
Kwenye maisha yangu nimekaa na watu ambao wana upendeleo,
I couldn't have done that. I couldn't have been able to do that
lakini sikuweza kufanya hayo kama sio neema ya Mungu.
if not the grace of God. So the grace of God will not, once you, grace of God find you,
Kwa hiyo neema ya Mungu ikikutana na wewe haiwezi kukuacha ubaki kama ulivyokuwa.
it's not going to leave you the same. It will change your life. It will change your dialogue of children.
Itabadilisha maisha yako, itabadilisha watoto wako.
Oh, he said, I'm the one that picked you up from the Dunghill
Itakutoa kule chini ulikoko
and set you among priests and princesses.
na itakuketisha pamoja na wafalme na kifalme.
That's the grace of God.
Hiyo ndio neema ya Mungu.
So we are preaching the grace to you right now.
Kwa hiyo tunaachilia neema ya Mungu leo.
Tell your neighbors, we've just started.
Neema ya Mungu leo, mwambie jirani yako kwamba neema ya Mungu imeanza.
We've just started.
Tumeanza.
This is going to happen here.
Hiyo ndio inaenda kutokea leo hapa.
There's going to be the miracles.
Ninaachilia miujiza ili watu wapokee uponyaji, watu wafunguliwe
People will be healed. People will be delivered. Oh, the name of the God shall be glorified.
na jina la Yesu Kristo liinuliwe.
It's not me doing it, but I know who is going to do it.
Si mimi nitakayefanya, lakini najua atakayefanya.
Jesus, the Son of the living God.
Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. The second example, and then I'm going to close.
Amen.
It's about a woman with issue of blood.
Jambo hili ambalo nimekufundisha,
This woman,
jambo hili ambalo nimekufundisha ni kuhusu huyu mwanamke aliyekuwa anatoka damu.
he has been in this condition for 12 years.
Alikuwa na hii hali kama miaka 12.
By the law of Moses
Kwa njia ya sheria ya Musa
and the custom of the Jewish people,
na kwa njia ya unafiki ule wa wale Wayahudi, haikuwa rahisi sana ajitokeze.
it's not supposed to come out. Jesus is not supposed to touch him.
Yesu Kristo hakuweza kwenda kumgusa.
Anybody that touched him like this,
Yeyote ambaye atathubutu kumgusa namna hii, lazima yeye awe mchafu pia.
it became unclean. But he found the grace of God.
Lakini yule mama akakutana na neema ya Mungu, akaja akiwa kama vile mtu mwenye huzuni
He came very feeble. Imagine somebody that has been bleeding blood for 12 years.
ambaye amekuwa akitokwa na damu miaka 12 bila ya nguvu ya kutosha, lakini akaamua kutembea mpaka kwa Yesu.
No strength. But he found his way to Jesus. He said, if I can just touch his garment,
Akasema, nikifika tu kwa Yesu nikagusa pindo la vazi lake, mimi nitakuwa mtakatifu, nitapokea uponyaji.
I'll be made whole. He touched Jesus' garment, and his issue of blood went.
Na ile hali ya damu ikaisha alipomgusa Yesu.
That's what grace can do to you.
Hiyo ndio neema ya Mungu.
That's what grace can do to you.
Hiyo ndio neema ya Mungu.
The grace of God is here.
Neema ya Mungu iko mahali hapa.
The grace of God has found you.
Neema ya Mungu imekutana na wewe.
The grace of God has come to Ndonyo Sambu.
Neema ya Mungu imekuja leo Ndonyo Sambu.
Embrace the grace.
Na kwamba neema ya Mungu
Your part is to accept the grace of God.
hata sasa
And once you accept it, your life shall not be the same again.
na ukiipokea maisha yako yatabadilishwa.
I'm going to close with this.
Na
Because our time is, I'm going to close with this.
kwenda kumalizia na hili kwa sababu ya muda wetu, lakini nenda nyumbani, mwambie jirani yako, mwambie jirani yako kwamba neema ya Mungu iko mahali hapa.
Because our time is well spent. But go home, tell your neighbors, tell your friends that the grace of God is right on this ground. That this is an holy ground.
Na hii ndio ya kwanza.
God himself knew that holy ground. This is an holy ground.
Hili eneo ni eneo takatifu.
This ground has been consecrated.
Eneo hili limetakaswa, limetengwa, ya kila atakayekanyaga mahali hapa atapokea uponyaji.
The sick that come to this ground, it shall be healed. Anybody that come to this ground, your need shall be made.
Mtu yeyote atakayekanyaga mahali hapa atakutana na nguvu ya Mungu.
Tell them to come here and embrace the grace of God.
Waambie waje na kukutana na neema ya Mungu.
Thank you very much.
Asanteni sana.
God bless you.
Mungu awabariki sana.
Hallelujah!
Haleluya!
Hallelujah!
Haleluya!
Praise the Lord!
Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 All right.
Ninaomba ile praise team. Karibuni.
Sijaona Mungu kama wewe. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe. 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 Kweli Mungu kama wewe.
Twende, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Kila mama vigelegele kwa Yesu.
Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya! Hey. Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Hebu kama kuna mahali umefika, kiri wimbo huu. Haleluya! Marafiki walinitenga, nikaona baraka zako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Changamoto nilizipata, nikaona baraka zako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Ndugu zangu walinisema, nikaona jina lako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Nimefika, nimeona mkono wako. Haleluya. Sasa ninasema wewe. Oh Baba wewe. Ebeneza. Wewe. Ebeneza. Wewe ni Ebeneza. Tunaimba wewe. Ni leo. Wakati wa uzima ni sasa. Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana
Bado sijasikia.
Hii siku ya furaha ni leo, ni leo. Wakati wa uzima ni sasa. Hey. Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana
Bado nisikie tena. Hii siku ya furaha ni leo,
ni leo. Wakati wa uponyaji ni sasa. Hey.
Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana.
Hey, hey. Haya, twende wote namna hii. Weka mkono wako juu namna hii, alafu tunaenda kuimba wote kwa pamoja. Utukufu wapewe Bwana milele na milele, yeye ndo anastahili kupokea mamlaka yote. Haleluya! Tunaimba hivi: utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka, asifiwe Bwana Yesu milele. Tunasema utukufu,
Utukufu apewe
mpaka kule nyuma wote twende namna hii. Haleluya,
aliyepokea mamlaka,
asifiwe.
asifiwe Bwana Yesu milele ndiye
Bado sijasikia, tuseme tena utukufu, twende.
Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka, asifiwe Bwana Yesu milele ndiye
Asifiwe. Ah, milele milele,
milele ndiye
Ah, milele milele,
milele ndiye
peke yake yeye ndiwe Bwana.
milele ndiye
Ah, milele milele, vigelegele kwa Yesu.
milele ndiye
Sikia, kamata kitambaa chako sasa juu namna hiyo. Haleluya! Kamata kitambaa namna hiyo, tunakwenda kumaliza namna hii. Haleluya! Tunakwenda kuimba namna hii, twende. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Hebu nione mpaka kule nyuma tukipepea bendera ya ushindi. Haleluya! Sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Oh, bendera ya ushindi sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Yesu, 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 Yesu. Vigelegele na makofi. Haleluya. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Hebu tuseme anafanya. Unafanya mambo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja. Hebu weka mikono yako juu namna hiyo, tukamwambie Mungu anafanya mambo hawezi kufanya. Unafanya mambo mwanadamu, unatoa faraja mwanadamu, wewe Baba unafanya mwanadamu, unatoa faraja mwanadamu, wewe haulinganishwi na kitu, Baba haufananishwi na kitu, Baba haufananishwi na kitu chochote. Tunapomwabudu Mungu, hebu jaribu kuweka mawazo yako karibu na yeye. Inua mikono yako juu, funga macho yako, mtafakari Mungu. Yeye ni Mungu anayefanya mambo ambayo hakuna mwanadamu anaweza kufanya. Yeye ni Mungu ambaye anatoa faraja ambayo hakuna mwanadamu anaweza kutoa. Haleluya! Siku zote mbele za Mungu tunamwimbia yeye peke yake ni Mungu. Tunapaswa kuimba hosana mbele zake siku zote. Haleluya, haleluya! Na ndio kazi ambayo tukifika kwake tutaifanya milele. Haleluya! Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mwanadamu, unatoa unafanya mwanadamu, unafanya mambo mwanadamu haufananishwi, wewe haufananishwi
Haleluya. Pale ulipo,
Thank you, Lord.
wala unahitaji kusogea hapa mbele. Weka mkono pale mahali ambapo ndani yako kuna hali ya changamoto, kuna hali ya kugonjeka, kuna hali ya maumivu, kuna hali ya masumbufu, kuna hali ya tabu. Weka mkono mahali ambapo adui amejaribu Kuleta shida kidogo kwenye mwili wako. Weka mkono mahali ambapo unahitaji Mungu akutane na wewe, unahitaji Mungu akuponye, unahitaji Mungu akufungue, unahitaji Mungu akuweke huru, unahitaji Mungu akukomboe, unahitaji Mungu akutakase kwenye ile eneo, akutenge na kila aina ya udhaifu kwenye ile eneo, akutenge na kila aina ya ugonjwa kwenye ile eneo. Weka mkono wako, maana yuko mponyaji anaitwa Yesu Kristo mahali hapa, ambaye alimponya yule mama aliyekuwa anatoka na damu ile miaka 12. Yuko mponyaji Yesu Kristo ambaye yeye ni mfariji pia. Alimfariji yule ambaye aliletwa akitaka kupigwa mawe kwa sababu ya shida ya uzinzi, na akapokea uponyaji wa roho yake. Maana yake akabadilishwa kutoka kwenye utendaji wa dhambi akaletwa kwenye neema ya kimungu. Yuko mponyaji ambaye yuko mahali hapa, anahitaji kukutana na eneo ambalo umepata shida, umekutana na changamoto, eneo ambalo kwenye mwili wako, iwe ni kwenye kichwa au kwenye eneo la kifua au kwenye eneo la kiuno au kwenye eneo la miguu au kwenye eneo la mikono au kwenye eneo la mwili mzima, eneo ambalo unaona kuna changamoto, adui amejaribu kuingilia kati. Mungu anataka aingilie kati, aondoe hiyo shida, aondoe hiyo huo uharibifu, aondoe hiyo laana, aondoe huo mkosi, aondoe hiyo nuksi, aondoe hiyo balaa. Mungu yuko tayari saa hii kwa ajili ya kuondoa huo msiba ambao uko kwenye yule eneo la kiungo cha mwili wako, iwe ni ndani au nje. Mungu anataka kuondoa huo ugonjwa wa mauti ambao shetani amekuwekea. Saa hii ni wakati mzuri ambao Mungu anakwenda kukutembelea. Bwana anakwenda kupita kila agano ambalo limewekwa kama nira kwenye mwili wako leo linaenda kukatika kwa jina la Yesu Kristo, linaenda kukatika kwa damu ya Yesu Kristo, linaenda kukatika kwa nguvu za Roho Mtakatifu, linaenda kukatika kwa neno la Kristo. Aina yoyote ya kifungo ambacho adui ameweka kwenye mwili wako, Mungu anakwenda kukikata siku hii ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama umefungwa kama yule aliyekuwa makaburini, Mungu anakwenda kukutoa leo kwenye eneo lolote walilokuweka, iwe ni kwenye pori au kwenye makaburi, iwe ni chini ya uvungu au kwenye chungu, Mungu anakwenda kukutoa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahali ulipo, tunaenda kulitia jina la Bwana, yule ambaye ndiye aliyeshuka akasema ya kwamba imekwisha. Anataka tamke ya kwamba imekwisha kwenye maisha yangu na kwenye maisha yako. Anataka tamke ya kwamba imekwisha kwenye kichwa chako. Anataka tamke ya kwamba imekwisha kwenye kifua chako. Hata kama wamesema kuna dalili za kansa, anataka aseme imekwisha. Hata kama ni kwenye kiuno chako, hata kama ni kwenye kizazi, kwenye tumbo la uzazi, eneo lolote la miguu, eneo lolote la mikono, eneo lolote la mwili, anataka tamke ya kwamba imekwisha. Bwana Yesu Kristo, watoto wako, watumishi wako wako mahali hapa Bwana. Tuko mahali hapa Bwana Yesu kwa ajili ya kulitukuza jina lako, kwa ajili ya kuliinua jina lako, kwa ajili ya kulitambulisha jina lako, jina lipitalo majina yote, jina ambalo kila goti linapigwa, jina ambalo kila ulimi unakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Bwana Yesu Kristo, kwa jina lako, kama ambavyo limekuwa likiponya na kama ambavyo linaendelea kuponya na litaendelea kuponya, maana wewe ni yule yule jana, leo na hata milele. Na liachilie jina lako sahihi Bwana juu ya watu wako Bwana, juu ya watoto wako Bwana, nikiamuru kuanzia sasa kila udhaifu ndani ya watu wako Bwana uachie kwa jina la Yesu Kristo. Achia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunaamuru kila udhaifu, kila ugonjwa, kila aina ya kifungo kikatike kwa jina la Yesu Kristo, kikatike kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaachilia nguvu inayovunja vifungo, nguvu ya jina la Yesu Kristo, nguvu ya damu ya Yesu Kristo, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya neno la Kristo. Tunaiachilia sasa juu ya watu wako, ndani ya watu wako, katikati ya watu wako. Natamka nguvu ya uumbaji mpya, nguvu ya uponyaji, nguvu ya uzima na afya ingie ndani yao, Ingie ndani yao, ingie ndani yao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo iwafunike, damu ya Yesu Kristo iwazingire, damu ya Yesu Kristo iwahifadhi, damu ya Yesu Kristo iwatangulie. Unapotoka mahali hapa, ulinzi wa Mungu uwe pamoja na wewe, na utakapofika nyumbani ukutane na uponyaji ambao Mungu ameshauachilia ndani yako saa hii katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kwa neno la Kristo, na kutangazia ya kwamba wewe Oldonyo Sambu, pamoja na kwamba ni mchi, lakini pia ni mtu mmoja mmoja, balaa, mikosi na nuksi haitatajwa tena kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa na mauti, kuparalaizi, laana hazitatajwa tena juu yako. Uharibifu, kuvamiwa na ulimwengu wa giza hakutatajwa tena juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Natamka juu ya baraka za Mungu juu ya eneo hili lote na watu wa eneo hili lote Bwana. Natamka baraka za Mungu juu ya mkutano huu Bwana. Nguvu zako zitembee juu ya eneo hili Bwana. Zikutane na watu wako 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 Bwana. Kila mahali ambapo Bwana watakanyaga, wape Mungu kumiliki na kutawala na kutiisha kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Bariki kazi zao za mikono Bwana, uwafanikishe na kuwapa neema ya kuwaleta tena siku ya kesho Bwana, kwa ajili ya makusudi yako. Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya siku ya leo. Jina la Bwana na libarikiwe, na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Mungu akubariki sana. Nitaomba tu nikutane na wachungaji, tutabaki kidogo kwa ajili ya kumshukuru Mungu na kuomba pia kwa ajili ya mambo mengine, pamoja na timu ya Manifestation. Haleluya. Haleluya. Wakati watumishi wa Mungu wanaendelea na sifa na kuabudu, Mungu akubariki sana. Sifu pamoja na Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Leo ni siku njema, tumemuona Bwana. Leo ni siku njema, tumemuona Bwana. Imba leo, leo ni siku njema, leo leo tumemuona Bwana. Tunasema leo ni siku njema, leo ni siku njema, haleluya, tumemuona Bwana. Hii leo ni siku njema, tumemuona Bwana. Leo ni siku njema, tumemuona Bwana. Kama ni nguvu za giza zimeondoka kwetu sisi, tumemuona Bwana. Kama ni nguvu za giza